Niko poa.
Tangu juzi.
Naam?
Tangu juzi.
Mzuri.
Ukiuchovu zaidi.
Unajua vile vitu vya Ulaya bwana, vile vitu. Tanzania mimi nimeshangaa, ndio maana mpaka sasa hivi nimebaki najiuliza. Hawa Yanga wako katika sayari ya aina gani? Kwa sababu vile vitu mimi najua wafanya Madrid, PSG, Man City. Yaani zile timu kubwa duniani ndio wanafanya vile vitu. Umeelewa?
Mashabiki wa Yanga leo mmeshinda dhidi ya Mtibwa goli moja, lakini mnaonekana hamna raha.
Sisi kweli leo hatuna raha kukosea kufunga Fiston Mayele, kweli hatuna raha. Unajua marefali wetu wa Tanzania wamemaliza ligi vizuri, ila wameharibu sehemu ndogo tu. Ile goli ya Fiston Mayele ni goli, ila kwa sababu walishaambiwa
Lakini mshika kibendera alishanyoosha kabla hata Fiston Mayele mpira hujamfikia.
mshika kibendera ni binadamu kama wewe, anaweza yale maelekezo aliyopewa akakamilisha vile alivyoambiwa.
Kapewa na nani maelekezo?
Wako wanawapa maelekezo Fiston Mayele asiwe mfungaji bora.
Kwani wewe ufurahi kwa George Mpole kuwa mfungaji bora?
Mimi kwenye Yanga rafiki yangu Tanzania sina, nakwambia kwenye Yanga Tanzania sina. Mimi nagombana hata na mke wangu kwenye Yanga mimi sina Utanzania. Yaani Yanga kwanza, Utanzania baadaye. Umenelewa? Ila namwomba mchezaji wangu Fiston Mayele ajipange msimu ujao, na tunakwenda kwenye finali FA. Naomba viongozi wakae naye chini wamueleze vitu vya mpito, basi tajipanga kwa msimu ujao. Ila anawaambia hii Yanga kubwa. Umenelewa? Hii Yanga kubwa mfano watu tumeonyesha juzi. Umenelewa? Ule umati ule, wewe wangekuwa Simba wale watu wangewaweka wapi? Kwa sababu pale barazani kwao hasa pale Simba baskeli haikai kwao.
Kwani nyinyi mliwaweka wapi? Wapi ikai baisikeli?
Si pale gari yako baskeli inakaa pale.
Magari yanapita mwendo kasi unapita.
Napita mwendo kasi unakaa babani, sheria inawakataza. Wewe unafanya masiala bwana, ule umati.
Unasema kwa nini kama kule mnaona nyinyi baisikeli haikai nini, lakini mbona mlipita pale pale kwao?
Ile njia kuu ya serikali. Njia kuu ya serikali. Wewe ushamuona tajiri anajenga barabarani? Wewe nitafutie tajiri yoyote duniani kajenga barabarani nani?
Matajiri wanajenga wapi?
Nje ya mji. Wewe umeona kama Yanga wako kule Jangwani, wamekimbilia Kigamboni, vile sehemu ambao wanakaa matajiri hawataki bugza. Wanakaa barabarani wengi waganga njaa, mwisho wa siku TANROADS imekupitia, unaanza kuhangaika.
Tetesi zinasema kwanza Bernard Morrison tayari kashakuwa green and yellow. Kwako unajisikiaje?
Mtoto kaudi nyumbani. Umenelewa? Mtoto kaudi, sisi tunamjua tupemtoa. Nashangaa tu wenzetu walikimbilia kimbilia tukamwacha. Unajua mtoto wako akiwa asikii, unamwacha kwanza akajifunze maisha nje. Umenelewa? Akishaona yamempiga kule, anarudi kwa baba kukuomba radhi.
Kwa hiyo nyinyi mmemsamehe.
Ukiwa kama mzazi na usamehe, wewe muone mtoto anamtukana babake, mwisho wa siku akipelekwa jela baba anaenda kumtoa mahakamani. Kwa hiyo siku msamehe Morrison ni kitu cha kawaida, mwana wetu sisi tunamjua tule. Kwanza Morrison mwaka gani kawa Simba? Morrison mwaka gani? Ila tunawaambia watu wa Simba.
Sasa alisema siku ile wakati anatambulishwa pale anasema anaenda Simba kwa sababu Simba ni chuo, ni chuo cha soka.
Unajua vyuo viko vingi, kuna vyuo vya machizi. Alishindwa kufafanua soka la aina gani, la wanawake au soka la kiume?
Chuo cha soka, akasema chuo cha soka.
Au soka gani? So kuna soka la wanawake, kuna soka la, yani soka liko lingi la ufukweni, soka lipi? Yule kauli kwa mabingwa. Yaani nikwambie kitu, sisi watu vilabu vikubwa duniani siku zote huaga vinanunua wachezaji, haviuzi wachezaji. Wewe ushamwona Madrid kauza mchezaji? Alafu wewe unajiita klabu kubwa, klabu kubwa, klabu kubwa siku zote duniani haiuzi mchezaji, inanunua mchezaji. Wewe umeona Madrid imemuuza nani?
Sako kamaliza nani?
Umeelewa? Umemwona Madrid imemuuza nani? Ile ndio vilabu vikubwa. Wewe mtoto mdogo unatengeneza, wakubwa wanakuja wanachukua. Sisi hatununui wachezaji kuwafundisha mpira. Sisi tunachukua wachezaji kuja kuleta makombe. Si umeelewa? Ndio maana Haji, umeona Haji sasa hivi ananenepa. Umeona Haji ananenepa. Wewe msemaji wa mabingwa anatembelea V8 ya milioni 800. Kule unampa hali ya shilingi milioni 30. Wewe umeona Haji jinsi alivyo sasa hivi. Yaani anajuta kuwa kule. Hii ndio Yanga bwana.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.